Juni 1 mwaka 2018, shirika la Frankfurt Zoological Society kupitia meneja mradi wake wilayani humo Bwana Masegeri Rurai wameipatia halmashauri ya wilaya Serengeti gari aina ya Land Rover ili kusaidia idara ya maliasili kutekeleza majukumu yao. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Serengeti Mhandisi Juma Hamsini alipokea gari hiyo iliyotolewa siku moja tu baada ya tukio la kuuawa kwa simba 9 wilayani humo. Haya ndiyo yaliyojiri.
Kwa upande wa halmashauri tukaona kwamba kutokana na umuhimu wa Ikona WMA, na eneo hili lina wanyama wengi sana, migogoro kati ya wanyama na binadamu imeongezeka sana, na ni jukumu kubwa la halmashauri kuhakikisha kwamba migogoro hii inadhibitiwa na inapunguzwa kadri inavyowezekana. Kama ambavyo wengine mnafahamu, hii migogoro, wakati leo tunafanya tukio hili, jana tu imetokea tatizo kubwa. Jana kama ambavyo wengine mmeona, jana simba 9 wameuawa hapo tu jirani hapo. Sasa leo hii hizi gari ni moja ya jukumu kubwa kufanya kazi katika kuhakikisha kwamba migogoro hii kati ya binadamu na wanyama inapunguzwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkurugenzi, leo tuko hapa tunapenda tuweze kukabidhi hii gari GFPA 119. Hii tunaitoa kwa halmashauri ya wilaya ya Serengeti na hususan katika idara ya ardhi, maliasili na mazingira na kwa kitengo cha wanyamapori, ili iwe rahisi sana kusaidia afisa wanyamapori na wataalamu wote wa ile idara waweze kufika haraka kuwafikia wananchi pale taarifa inapotolewa, aweze kufika haraka na kuweza kutoa msaada ambao unahitajika.
Kwanza nasema kwa niaba ya wilaya ya Serengeti, especially wananchi na watumishi, tunapenda kushukuru shirika la FZS, Frankfurt Zoological Society, kupitia kwa program officer wake na mradi huu wenzetu wa European Union ndio walikuwa na udhamini. Kwanza tuwapongeze kwa sababu unapophase out mradi, zile rasilimali zilizokuwa zinatumika ambazo zinahamishika au na zisizohamishika, ni wajibu wa wale ambao walikuwa wanufaika wa mradi wanufaike na zile rasilimali. Kwa hiyo kwa kutekeleza programu kama hiyo ni jambo zuri, lakini najua kabisa na wenyewe waliguswa wakati wenzetu wa halmashauri zingine wanagaiwa gari mpya zile za msaada kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, wakashangaa na wenyewe kwamba mbona Serengeti hatujapata. Kwa hiyo na mimi niwapongeze sana kwa kweli katika hilo. Lakini kupata gari ni kitu kimoja, lakini je, ni gari tu peke yake ambayo inaweza kusaidia kwenye shughuli za human wildlife conflict? Hatunajiuliza, hapana, kwa sababu unapokwenda na gari unahitaji mafuta, unahitaji dereva, dereva mwenyewe awe ni specialist kwenye upande wa wanyamapori, awe na silaha, awe na risasi au darubini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta ni mfumo, lakini unapopata hiki ambacho kinachukua fedha nyingi ni hatua moja nzuri. Hivi vingine katika fedha zetu za ndani zinaweza kusaidia. Jana usiku mmesikia simba 9 wameuawa, lakini kwenye utalii ambao sisi tunapata fedha za uwindaji wa kitalii zaidi ya milioni 900 bajeti yetu, na tumeshapata katika mwaka huu wa fedha zaidi ya milioni 300 zinatokana na hao wanyama. Sasa mzungu akija akikuta mnyama huyo hayupo, atalipa nini? Sasa watu na akili zao wanashawishiana kwa chuki, wanakwenda kuwapa wanyama sumu ili wafe. Mnyama yule ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tutatazamwa vipi sisi na jamii ya kimataifa pamoja na serikali kuu? Tunaonekana hatuko kwa ajili ya uhifadhi. Tunathamini zaidi ng'ombe, ambaye ng'ombe mmoja ukimuuza Ambaye ana kilo hata 100 hazifiki, huwezi kupata 500,000. Lakini huyo simba uliomuua leo anagharimu zaidi ya dola 10,000. Wanahesabu wakifanya ile economic comparison, unakuta kabisa hakuna uhalali wa kumuua yule simba, labda angekuwa anatishia uhai wa binadamu. Kwa hiyo sisi tunasema bado tunakwenda, tuna safari ndefu ya kupunguza hii migogoro kati ya wanyama na wananchi wa Serengeti. FZS mna ofisi nzuri mmejenga hapo, hebu na nyie jioneni kwamba mkienda kwenye ofisi ya DGO basi kuwe na ofisi nzuri kama hii, ili na yeye ajisikie kuwepo kwenye wanyamapori, kwa sababu wenzetu wanyamapori ndio ambao wanaambiwa watu wa kwanza wanaoshiriki katika ujangili, lakini wao ndio wako kifua mbele kulinda hao wanyamapori. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Kuu, naomba sasa tukabidhi funguo na kadi ya gari. Asante sana.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.